Sisi Wakristo na watu wote tunaomwombea hayati Kadinali Pengo tujitahidi kuishi mfano wa maisha yake na yote aliyotuhubiria juu ya ukweli, haki za watu, upendo, amani na mshikamano wa taifa letu la Tanzania. Tukisema kweli tunamwenzi hayati Kadinali Pengo, basi tuishi maisha aliyoishi. Tukiwa viongozi wenye mamlaka na cheo, tujinyenyekeshe, tuwe karibu na watu, tusikie shida za watu, tuwapende, tuwasaidie. Nakumbuka kipindi kimoja nikiwa paroko Sinza, sio paroko, paroko msaidizi Sinza alikuja kwenye misa. Alipoondoka anaagwa pale nje, mimi nilikuwa nashughulika huko na mambo mengine. Paroko alikuwa Padre Cuthbert Maganga. Sasa akawa ameshapanda kwenye gari, sasa mimi nikawa nakuja kwenye nyuma, akaona kwenye side mirror nakuja. Alishuka akasema, "Baba paroko msaidizi, nashukuru na kuaga." Viongozi, unyenyekevu. Hangekuwa na haja kushuka kwenye gari aniage mimi paroko msaidizi, lakini maisha yetu tujishushe, tuwe karibu na watu, na watu watatupenda na maisha yetu yatakuwa mazuri. Tutakuwa na uzima hapa duniani na baadaye tutakuwa na uzima wa kimungu mbinguni.